ITV imeshuhudia mpunga huo ukiwa umenyauka shambani, huku wakulima hao wakieleza kusikitishwa na kitendo hicho na kukosa ushirikiano kwa mwekezaji, ambapo wamesema tarafa ya Mngeta iko hatarini kukumbwa na baa la njaa kutokana na mpunga huo kuharibiwa na dawa hiyo ukiwa bado shambani.
Watu wamemfuata kule kule kampuni, bwana, unavyopiga landapu mazao yanaathirika kwetu. Kwa kiburi karudia tena mara ya pili, ndio kamaliza mashamba yote. Sasa hivi hatuna mpunga hata shamba moja. Unavyoona huu jinsi nilioshika mkononi na uliokuwepo ndani ya shamba hili, ndio mashamba yote yapo hivi. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie, tutaishi vipi au iweje iweje, tutafanyeje?
Mwaka huu kuhusu chakula, kwa kweli nasema serikali naomba itusaidie. Hata hizo mbolea walituletea sijui tutazichukua pale kwa pesa kutoka wapi, kwa sababu mipunga iliyoathirika tuitegemea kuanzia mwezi wa pili huwa tunavuna mpaka watatu mipunga ya mwanzo, lakini hakuna hata mtu atakayevuna mpunga.
Aidha, wakulima hao pamoja na viongozi wa serikali ya kijiji cha Mkangawalo wameiomba serikali kuingilia kati tatizo hilo, kwani mashamba yaliyoathiriwa ni mengi. Hivyo endapo serikali itashindwa kuwasaidia kutatua tatizo hilo, ijiandae kutoa msaada wa chakula kwa wananchi wa tarafa hiyo.
Athari ya kwanza, mazao ya wananchi kuungua, mazao ya chakula na mazao ya mboga mboga, mazao ya mirefu, minazi. Kwa kipindi walichokuwa wanatumia madawa hayo, minazi iligoma kabisa hata kuzaa. Tatu, magonjwa mafua, homa ziliwasababisha na kukohoa zilisababisha wananchi wengi, hasa watoto wadogo, kupata matatizo kama hayo niliyokuwa nimeyataja.
Kwa upande wake, meneja wa rasilimali watu na utawala wa kampuni ya KPL Bwana David Lukindo, akijibu malalamiko ya wakulima hao, amekiri kutumia ndege kupulizia sumu ya kuua magugu, lakini amesema kampuni ilitumia utaratibu wa kitaalamu kuhakikisha sumu hiyo haiathiri mashamba yaliyo jirani.
Tuliweza kukubaliana kwamba tutakubali makosa ya kupiga dawa baada ya kuwa tumejidhihirisha, na niliomba tarehe 19 nipangiwe watu walioathirika na zoezi hili ili tuweze kuangalia maeneo yao ambayo yanalalamikiwa yapigwe dawa.
Nikiripoti kutoka Kilombero mkoani Morogoro, Sifuni Mshana, ITV.